Tunaanza miaka mitano mingine. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni mwafaka kuweza kuangalia changamoto ambazo mmekutana nazo kwa miaka hiyo mitano iliyopita, na mnatambua wazi kwenye miaka hiyo mitano tulikuwa tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 mpaka 20, na kwa kweli na kimsingi tumetekeleza kwa mafanikio makubwa, lakini inawezekana kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo labda kupitia kikao hiki tunaweza tukashirikishana na vile vile tukajipanga zaidi kwa miaka mitano inayofuata. Katika kipindi hichi cha miaka mitano tumetekeleza shughuli mbalimbali, hasa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na miradi ya maendeleo mingi ilikuwa inahusisha ushiriki wa wananchi na halmashauri, wadau wengine wa maendeleo pamoja na serikali kuu. Kwa hiyo inawezekana katika utekelezaji wa hizo shughuli kuna baadhi ya mikakati ambayo tulikuwa tumeiweka ambayo kwa namna moja au nyingine haikuweza kufikiwa kutokana na mapungufu au changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nimesema tutumie kikao kazi hiki kuhakikisha kwamba changamoto hizo, mapungufu hayo yanajadiliwa ili yawe ufumbuzi utakaopatikana uwe chachu ya kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa miaka hii mitano, yaani ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeshika dola kwa mwaka 2020 mpaka 25. Tumekuwa na miongozo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiitumia. Tutajaribu kukumbushana tena na wataalamu au wakuu wa idara hapa ambao wapo, watawapitisha kwenye hayo maeneo na vile vile mtajadiliana. Na katika kujadiliana, basi nafikiri kuna mambo ambayo mtaibua na hayo mambo mtaweza kutafutia majawabu ambayo yatatusaidia huko tunakoenda kutekeleza shughuli za maendeleo za hii miaka mitano. Kwa hiyo kuna baadhi tena waliokuwa nafikiri kazi imeisha ya kuhamasisha wananchi, wadau na kushirikiana na halmashauri na serikali kuu katika ujenzi wa madarasa, basi shughuli hiyo ndio inaanza tena. Kwa hiyo katika sehemu hii nayo au katika kikao hiki vile tutajaribu kuangalia hilo eneo ili tuweze kujipanga vizuri, sije ikafikia tunafika ule mwezi Januari tunapokea watoto hatujaandaa ile miundombinu wezeshi ya kuhakikisha watoto wanaweza kuanza masomo yao vizuri, hususani madarasa na viti na meza. Kwa hiyo kikao hiki nacho kitagusia hili eneo kwa unyeti wake, hasa tukizingatia kwamba tayari tuna hayo matokeo ya darasa la saba ambayo ndio yanatupelekea sasa kujua kwamba tutakuwa na wanafunzi kwa idadi ipi kwa kila sekondari ambayo tunayo katika kata za kwetu.
Mimi naitwa Helen Moses, ni mtendaji wa kata ya Nkurumu. Tunashukuru kwa kikao kazi ambacho tumekuwa nacho kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa mada ambazo zimetolewa, ni mada muhimu kwetu kwa sababu zimetukumbusha majukumu yetu ya kila siku kwenye maeneo yetu ya kazi, na ni mada ambazo zinawagusa wananchi moja kwa moja, lakini zinaleta ufanisi mkubwa kwenye halmashauri yetu. Na tunashukuru pia kwamba tumekutana na viongozi wetu, tumeshare nao